Kiasi cha wafanyabiashara 3222 waliopisha ujenzi wa soko jipya la Mwanakwerekwe watapewa kipaumbele kuhamia katika soko hilo.
Sasa hivi wafanyabiashara wanakuja wanahakiki majina yao, tukiangalia hivi tunayaona majina yao yamo humu, wanahakiki.
Mkuu wa soko la Mwanakwerekwe C Sharif Ali Sharif amesema hatua inayoendelea kwa sasa ni kufanya uhakiki wa majina ya wafanyabiashara hao ili kujiridhisha. Amesema mbali na hao, zaidi ya maombi 200 ya wafanyabiashara wengine wanaotaka nafasi za biashara imepokelewa, ambapo soko hilo lina uwezo wa kuchukua zaidi ya wafanyabiashara 5,000.
Tulipoondoka kwenye soko la Mwanakwerekwe tulisajili wafanyabiashara 3217. Tunatarajia pengine soko tumeambiwa lina uwezo wa kuchukua wafanyabiashara zaidi ya 5,000. Kwa hiyo maombi mapya yapo yanafika 2,000 mpaka sasa hivi ofisini kwetu. Kwa hiyo tunatarajia yatakuwa zaidi ya hapo, ila tu watu wetu shaka wananchi hawatofanya biashara maeneo ambayo ni hatarishi. Pia tuwasisitize wananchi wetu, baada ya soko litakapohamia hakuna mfanyabiashara ambaye ataruhusiwa kufanya biashara ya nje ya soko. Wajiandae kuingia masokoni, hakuna kufanya biashara barabarani.
Mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Magharib B Khadija Saidi amesema ujenzi wa soko la Mwanakwerekwe umezingatia wafanyabiashara wa aina zote na kuwataka kuhakikisha soko linabaki katika hali ya usafi na kulitunza ili lidumu kwa muda mrefu.
Kwa hiyo ninachowaomba tu wafanyabiashara wetu ambao wametoka kwenye haya masoko na wale ambao wengine watakuwa wameomba kuja kufanya biashara katika masoko yetu, waweze kutimiza masharti yote, wafanye biashara kwa kufuata miongozo iliyowekwa na serikali, wadumishe usafi, wapokee hii miradi imewekezwa kwa fedha nyingi.
Mkandarasi wa ujenzi huo, mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi JKU Kanal Makame Abdullah Daima amesema ujenzi huo umeshafikia asilimia 98 hadi sasa na unatarajia kukamilika mwisho wa mwezi wa 5 mwaka huu.
Mpaka sasa hivi tuko asilimia zaidi ya 98, ambapo tuko katika hatua za finishing, hatua za kumalizia. Na matarajio yetu, pamoja na kuwa mradi huu tulitakiwa tukabidhi mwezi wa 3 mwishoni, lakini kutokana na changamoto zilizojitokeza hapo nyuma za mvua na mambo mengine ya material, tunategemea mwishoni mwa mwezi wa 5 mradi huu kukamilika 100%.
Nao baadhi ya wafanyabiashara wameomba kuwekwa mazingira mazuri yatakayowawezesha kufanya biashara zao bila ya usumbufu.
Na changamoto tulizokutana nazo kiufupi ni za kawaida, kama mvua kunyesha, mitope mingi, hasa kwa sisi mamalishe. Kiupande wetu wa mazingira tunajitahidi usafi.
Kwa hiyo tunaiomba serikali kama inatufanyia haraka haraka kwa muda uliobaki, tumesubiri sana vya kutosha, na siku zote subira huvuta heri, na hii ni heri yetu sasa kujengewa na soko. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutujengea soko lile jipya.
Mimi ni Usi Musa.